Pole sana kwa matokeo.
Wala.
Pole sana kwa matokeo.
Hongera kwa matokeo, timu yangu iko vizuri.
Umeonaje mchezo wa leo baada ya dakika 90 kumalizika?
Poa sana. Yes, tumecheza vizuri sana.
Ni kama vile Vipers wameharibu shughuli yenu leo, kitumbua amekitia mchanga.
Jaribu wala hata hajatia tumbua mchanga bareni. Ni kwamba ni vizuri tumejipima, tumeona kikosi chetu. Ni vizuri kucheza na timu iliyokuwa nzuri kuliko tungeleta hapa timu Kanyaboya. Tusingewaona wachezaji wetu vile wana play vipi. Kwa hiyo it doesn't matter about matokeo, but tumeona kikosi chetu kiko fresh.
Kikosi kiko sawa.
Yes.
Hakina matatizo yoyote.
Wewe unakiona kina matatizo? Labda nikuulize, wewe unaona nani ana matatizo pale?
Mimi sijakiona chochote.
Cha kwanza kilikuwa poa, kilivyoingia cha pili kikawa poa zaidi. Kwa hiyo tuko vizuri.
Labda nini hatima yenu labda kwa msimu unaofuata kutetea makombe yenu yote?
Yes, of course. Hiyo ndio hatima yetu. Kwani unakumbuka, do you remember last time, yeah, siku ya Yanga Day tulifungwa hapa na wale si vya Zanoko, si vya nani, si vya Sonoko. Unakumbuka tulifungwa? Lakini ubingwa si tumechukua. So nini jipya? Hakuna jipya. Hakuna jipya.
Ubingwa uko pale pale.
Pale pale kombe linabaki na tunazidi kuendelea kuleta vikombe vingine.
Wiki ijayo mnacheza na watani zenu Simba.
Tunataka zaidi. Hawa mimi hata wangenifunga bao 10. I'm going to sleep. Kabisa.
Nataka ni mnyama.
Yes, mnyama ndo namtaka. Ni mchane chane, ni mgaragaze, ni mle. That is my dream.
Matokeo haya kama sio ambavyo mmetarajia mashabiki wa Yanga.
Nini?
Utarajia kama utafungwa.
Hamna mtu anayetarajia kushindwa hata siku moja unapoenda vitani. Ni kwamba kusonga mbele kama tunasema Yanga sisi ni mbele kwa mbele, nyuma mwiko. So yeah, of course. Kwa hiyo matokeo it doesn't matter, lakini hamna mtu ambaye anaenda vitani anatarajia kushindwa mare. Hiyo ndio hivyo. Tumemwona Aziz Ki, tumemwona Morrison, tumemwona Mayele. Yaani tuko vizuri, yaani sisi tuko vizuri madhe.